Msikilizaji, kwa siku ya leo ningependa tuzungumzie kuhusiana na mazoezi au mazoezi ya viungo ni hitaji pekee ili kuwezesha mwili wetu kupata nguvu na kukua. Kwa hivyo mazoezi hufanya mwili uweze kujongea vizuri na kukua vizuri. Unaona, watu wengi hupata kutu badala ya kuchakaa. Mazoezi ya viungo ni muhimu kwa watu wa rika zote, ndugu msikilizaji. Mazoezi ya viungo sio tu kwamba yanamfanya mtu ajisikie vizuri na kuzuia magonjwa, bali pia yanasaidia kumfanya mtu huyo apate ahueni kutoka katika ugonjwa wake. Kwa hivyo endapo utakuwa unaumwa, utakuwa na shida fulani kwenye mfumo wa mwili wako, endapo utaapply mazoezi kila siku angalau kwa dakika kadhaa, basi unaweza ukaimarika kabisa. Kuna mwandishi mmoja mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Ellen G. White ambaye kutoka Marekani, katika kitabu chake kinachoitwa Medical Ministry ukurasa wa 297 aliwahi kusema kwamba kama wale walio wagonjwa wangefanya mazoezi ya misuli yao kila siku kwa kufanya kazi za nje, wakitumia ubongo, mifupa na misuli yao kwa uwiano mzuri, afya ingekuwa badala ya magonjwa na nguvu badala ya udhaifu. Mazoezi ya viungo ya asubuhi, kutembea au kufanya kazi bustanini ni ya muhimu ili kuwezesha damu iletayo afya kuzunguka mwilini mote. Ni kinga ya hakika kabisa dhidi ya mafua, kikohozi, msongo wa ubongo, mapafu, uvimbe wa ini, figo na mapafu pamoja na mamia ya magonjwa mengineyo. Hebu tuangalie kanuni za mazoezi yaletayo afya bora. Kanuni mojawapo ni kwamba mazoezi ya viungo ni lazima yawe ya kuendelea na ya kila siku ili yaweze kuleta manufaa mwilini. Angalau zitumike dakika 30 au nusu saa kwa siku, inaweza ikafaa na ikatosha kabisa. Lakini pia kanuni namba 2 tunasema mazoezi ya viungo hayana budi kuwa mepesi na asiwe ya kutumia nguvu nyingi kupita kiasi. Na kanuni namba 3, mazoezi ya viungo sharti yawe ya aina mbalimbali kama vile kutembea na kulima bustani ili misuli yote ya mwili ipate kutumika vizuri na kujongea vizuri. Lakini kanuni namba 4 ni mazoezi ya viungo hayana budi kufurahiwa ili yaweze kuleta manufaa ya kutosha mwilini. Kwa hiyo usije ukafanya mazoezi huku unapata maumivu makali sana alafu ukaendelea. Labda kama unakuwa una jeraha au umepata matatizo ya mifupa, lakini inatakiwa tuanze taratibu taratibu ili tuweze kuimarika zaidi. Hebu na tuangalie faida ya mazoezi ya viungo katika mwili wa binadamu. Kwanza kabisa, mazoezi ya viungo huimarisha mifupa na misuli. Mara nyingi tunasema kwamba mifupa ni dutu ngumu sana ambayo inahitaji kubanwa banwa au kusukumwa sukumwa ndio mifupa huimarika zaidi. Mfano kusukuma ukuta, yani kubeba kitu kizito. Hii hufanya mifupa kuwa imara zaidi na misuli kuimarika. Mazoezi ya viungo yanaharakisha mzunguko wa damu kwenda katika sehemu zote za nyama ya mwili wetu. Lakini ndugu msikilizaji, faida zingine za mazoezi ni pamoja na kusaidia kudhibiti ugonjwa wa shinikizo la damu, yani blood pressure. Faida nyingine ni kwamba mazoezi ya viungo yanachelewesha kuzeeka. Na kingine tunasema kwamba mazoezi ya viungo yanausaidia mwili kuwa na uzito wake unaofaa, si mnene kupita kiasi, si mwembamba kupita kiasi, yani unakuwa wa wastani, unaona mwili wako unakuwa portable. Kwa hivyo mazoezi yanakufanya uwe mwepesi zaidi hata katika swala zima la tendo la ndoa. Basi kwa mwanaume mazoezi yanaweza kukufanya ukawa mwepesi zaidi. Pia tunasema mazoezi ya mwili yanapunguza msongo wa mawazo, stress, unaoleta unyong'onyevu, yani depression au magonjwa ya akili, yanamfanya mtu ajisikie ameburudika. Ndugu msikilizaji, sina la ziada na nafikiri umejifunza ni kwa namna gani mazoezi ni muhimu sana katika mwili wa binadamu. Hebu.